Kutoka Kwale tuelekee Mombasa ambapo vyombo vya dola vinajikuta tena lawamani. Kisa ni nini? Mauaji ya kiholela ambayo yanatekelezwa katika kaunti hiyo. Nafikiri hivi sasa wanaharakati wako tayari kuzungumza pamoja na mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutufahamisha zaidi kuhusiana na kisa cha hivi punde tu kuhusiana na mauaji. Sijui yalikuwa mauaji ya nani, yalitokea wapi na uchunguzi umefikia wapi mpaka hivi sasa, na kwa nini vyombo vya dola vimejikuta katika lawama.
Naam, Nimrod, kumekuwa na lalama hususan kutoka kwa wanaharakati kuhusiana na mauaji ya kiholela pamoja na Wakenya kuweza kupotea, wengine kuwakosa wapendwa wao, na wanajiuliza wakazi pia wanajiuliza maswali chungu nzima, wakisema kwamba mbona wapendwa wao wanapotea, na watakaporipoti visa hivyo katika vituo vya polisi basi wanataraji majibu, lakini hawajaweza kuwapata wapendwa wao, na wengine wakiwapata wapendwa wao basi labda huwa wamekwisha aga dunia. Na hilo pia limeweza kuzua kero katika baadhi ya wanaharakati. Na nipo na mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika ambalo limekuwa likifanya utafiti na kuweza kuwahusisha Wakenya kuhusiana na mambo haya. Labda nikulete karibu, songa hapa na utueleze labda takwimu zinasema nini na mbona mnaonekana kulalamikia mauaji ya kiholela.
Naam, kulingana na takwimu zetu Mtalaki, ni kwamba kuanzia mwanzo wa mwaka uliopita hadi hivi sasa tumeweza kunukuu kesi 27 za watu kupotea kiholela bila ya kujulikana wako wapi hadi hivi sasa. Na ni jambo ambalo limetutia tumbo joto, kwa sababu hata tukiona kuna mwenzetu Caroline Mwatha hivi sasa ambaye ametoweka na ni siku ya 6 leo, bado hatujajua yuko wapi. Kwa hivyo ni jambo ambalo limetia wengi wasiwasi, hasa sisi watetezi wa haki za kibinadamu, kwa sababu tunajiona kwamba tuko katika mstari wa mbele kupigania hizi haki na kutaka watu wasipotezwe, lakini sasa sisi ndio tumelengwa.
Alafu sasa kuna tatizo katika hapa pwani ya Kenya na hususan Mombasa, labda hizi takwimu umeweza kusema labda zinatoa taswira gani hususan katika kuweza kuwatafuta wapendwa na wale ambao wameweza kupotea, na unapoelekea katika kituo cha polisi kwenda kuripoti,
Hizi takwimu zinaashiria kwamba vitengo vya usalama bado viko nyuma katika utendakazi wao, kwa sababu ikiwa katika eneo moja peke yake watu wasiopungua 27 wanapotea, ili hali tunasema tuko na polisi, tuko na wakuu katika jamii ambao wanafaa kuwa katika mstari wa mbele kufanya kazi yao, lakini hawa watu hawapatikani. Inatia watu hofu kwamba huenda ikawa vitengo vya usalama havifanyi kazi yao kikamilifu. Ndio kwa maana sisi kama shirika la Haki Afrika tunaendelea kusisitiza kwamba lazima polisi washike doria kisawasawa, lazima polisi waweze kufanya kazi yao ili usalama uweze kupatikana, hasa kwetu sisi watetezi wa haki za kibinadamu.
mnaposema na polisi labda wao wanawaambia nini?
Wao polisi tunapozungumza kila siku, nafikiri unakumbuka hata tuliweza kuwa na Bwana Matiang'i ambaye tulikuja hapa tukakaa naye na alitoa hakikisho kwamba mambo kama haya yatakuwa mambo ya historia, lakini la kushangaza ni kwamba bado tunaona matukio haya yakifanyika. Kwa hivyo tunataka kuambia polisi wakaze kamba, waongeze bidii, wawatafute wale waliopotea ili waweze kurudishwa na wahakikishe wengine pia hawapotezwi.
Asante sana. Sijui naweza kumpata Salma Mohamed pia, wewe unaweza yapi, una yapi kuhusiana na mauaji haya ya kiholela?
Kama mtetezi wa haki za kibinadamu na kuwa mwanamke, kulingana na hili tukio lililotokea kwa mwanamke mwenzangu, ni jambo ambalo linatutia hofu sana sisi watetezi wa haki za kibinadamu, kwa sababu la kwanza ni kwamba hatujui tuseme kuwa ni nani ambaye yuko miongoni ya mambo kama haya. Vile vile pia tukiangalia ile spidi ambayo serikali inafanya ama inachukua ni ya kutia tafaruku sana katika nafsi zetu. Jambo kama hili linafaa liwe linachukuliwa kwa kina na kuchukuliwa kwa haraka sana. Lakini iwapo leo ni siku ya 6, tunaona mtetezi ambaye anasaidiana na serikali kuhakikisha kwamba haki zinatimizwa, leo hii hajulikani alipo na hakuna taarifa yote tunaopata, basi sisi watetezi tuko mashakani sana.
Unahisi kwamba serikali inafanya kile inachohitaji na nguvu zake ilivyo nazo kuona kwamba wale ambao wameweza kuripoti wameweza kupata haki na wapendwa wao wameweza kupatikana?
Naona serikali bado haijafanya lile ambalo linatarajiwa kutokana kwao, na vile vile pia tunaona kwamba bado hawajashikilia hunu usukani wa kuhakikisha kwa haki inatimizwa, kwa sababu ikiwa watu wanawategemea wao na wao bado mpaka hivi sasa wamezembea katika kazi yao, basi lazima wafanye bidii katika utendakazi wao.
Kuna pia ushirikiano kati ya wakazi, mashirika ya kijamii na maafisa wa polisi. Inatoa taswira gani?
La kwanza ni kwamba zile nguvu zinaonekana zinatokea upande mmoja peke yake, kwa sababu wakazi wanafanya jukumu lao kuhakikisha kuwa wanashirikiana na idara ya usalama, lakini kitu tunachoona ni kwamba wao ikiwa wanazembea katika kazi yao, kwa hivyo ile force inatoka upande mmoja na upande mmoja bado hawajakaza kamba. Kwa hivyo hizi nguvu zitakwenda bure itakapokuwa itakuwa tunaendelea katika mkondo hunu hunu.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni shirika la Haki Afrika pamoja na wadau husika wakiweza kuzungumza nasi kuhusiana na mauaji ya kiholela, na jinsi ulivyosikia Mwanahamisi na Nimrod ni kwamba wanahisi kwamba hata wao pia maisha yao yako hatarini kuhusiana na shughuli zao za kila siku, maanake wao ndio wanahusika kwenda nyanjani kwenyewe kuzungumza na wakazi ambao labda watakuwa wamefikiwa na jambo moja au jingine, na ndiposa wanasema kwamba serikali iweze kukaza buti zaidi kuona kwamba matukio kama haya yameweza kupungua, na endapo basi visa vitaweza kuripotiwa katika kituo moja au chingine yaweze kutekelezwa au kufanyiwa kazi kwa haraka.